mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu wetu anapenda kusifiwa katika nyimbo. Lakini leo tutajaribu kuangalia ni mambo gani tunapaswa kuyazingatia tunapokuwa tukimwimbia Mungu, tukimshukuru na kulihimidi jina lake. Maana kuna watu wamekuwa na maswali mengi kwa mitazamo yao ya kibinadamu. Mbona nyie mnaimba hivi? Mbona hamwimbi kwa staili hii? Mbona nyie mnakuwa hivi? Hayo yote tutajaribu kuyatazama na kujibu maswali yenye utata katika fikra na mtazamo kwa mawazo ya walio wengi. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu anapenda cha kwanza katika maisha yako fahamu, kama kuna kitu Mungu anapenda cha kwanza ni swala la nyimbo. Maana hata mbinguni kuna malaika wanamwimbia Mwenyezi Mungu. Kuna malaika. Hebu tuangalie kitabu kile cha Wakolosai. Msomaji utaenda kwa skrini, Wakolosai sura ya 3 aya yake ya 16. Biblia inapaswa iwe kama chumba chako cha kulala. Ukiambia tu mara moja, basi unajua kwamba ni sehemu gani anaangazia. Wakolosai sura ya 3 aya yake ya 16.
Na maandiko yanasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Na anasemaje? Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu
katika hekima yote,
katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
mkifundishana na mkionyana kwa zaburi na nyimbo
na nyimbo na tenzi za rohoni,
na tenzi za rohoni,
huku mkimwimbia Mungu kwa neema
huku mkimwimbia Mungu kwa neema
mioyoni mwenu.
mioyoni mwenu. Kwamba katika ibada zetu tukimwimbia Mungu hata katika tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni, kwa mfano wimbo ambao ulikuwa unaimba saa hii, Kristo wa neema yote. Hizi ni nyimbo zinazomtukuza Mungu. Zaburi 68 aya yake ya 32. Zaburi 68:32. Zaburi ndio kitabu cha katikati katika Biblia. Kina sura 150. Umefika hapo?
Zaburi 68.
Zaburi 68:32.
32 inasema, enyi falme za dunia,
Anasemaje? Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu,
mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo.
Ndiyo, asante. Msifuni Bwana kwa nyimbo. Mungu wetu anapaswa kuabudiwa katika heshima, unyenyekevu pamoja na utiifu. Hivyo basi, hata katika nyimbo zetu tunapomwimbia Mwenyezi Mungu, lazima kwa unyenyekevu, kwa utiifu, kwa heshima mbele zake. Ndio maana nimesema ya kwamba mbinguni kuna viumbe ambao mwanadamu hajawahi kuwaona kwa macho yake. Kuna viumbe wenye akili sana ambao wao wameumbwa kwa ukamilifu zaidi ya mwanadamu, viumbe ambao hawajawahi kuhisi kitu kinaitwa dhambi, ambao ni malaika watakatifu. Kuna maserafi, kuna makerubi, viumbe ambao wanamtukuza Mungu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wawakilishi wa wanadamu duniani ambao wapo mbinguni wakimtukuza Mungu katika nyimbo. Tutaangalia katika maandiko Ufunuo sura ya 4, tuone vile Mungu anaimbiwa duniani. Tukishafahamu namna ibada ya nyimbo inavyofanyika duniani, basi ndipo nasi hapa duniani
Ufunuo 4.
Ufunuo sura ya 4 aya yake ya kwanza mpaka 11.
Na kwanza inasema, baada ya hayo naliona, na tazama,
Anasemaje? Ndio,
Sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama ya sauti baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Soma. Anasemaje? Ndio. Soma.
Na mara nalikuwa katika Roho,
Nami nalikuwa katika Roho. Asante. Soma.
na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Natazama. Ndio.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upindo wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi,
Na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi.
na juu ya vile viti naliona wazee 24
Hao wazee 24 wanaozungumzwa ni wanadamu waliotoka duniani. Akina Enoch kidogo, akina Enoch, akina Elia, akina Musa, pamoja na wazee wengine ambao ni watakatifu walifufuka siku ile Kristo aliposulubiwa. Maandiko yanasema ya kwamba makaburi yalifumuka na watakatifu wakatokea Yerusalemu. Maana hao ndio yalikuwa malimbuko ya kwanza. Yesu akawawakilisha mbinguni kama malimbuko ya kwanza kwetu sisi wanadamu. Msomaji, tembea.
wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Ndio. Ehe, kisha ndio.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Ndio. Ndio. Soma.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Ndio. Hao ni makerubi, malaika wenye sifa kuu. Wao wana macho mbele na nyuma, wana mabawa sita, na mabawa mawili yanafunika nyuso zao, wakiwa mbele ya kile kiti cha enzi. Ukitoka katika kiti cha enzi, baada ya wale malaika, mmoja upande wa kaskazini, mmoja upande wa kusini, mmoja upande wa mashariki na mwingine upande wa magharibi. Sasa wale kazi yao ni kumsifu na kumtukuza Mungu. Wanapomaliza tu kumsifu, wale wazee 24, baada ya wale maserafi wanaofuata mbele yao, ukitoka katika kiti cha enzi kimezingirwa na malaika wenye pande zote ambao ni maserafi ama makerubi. Baada ya sasa wanafata wazee 24. Hebu soma fungu la 8 kwa sababu ya muda. Soma fungu la 8.
Fungu la 8.
Fungu la 8 anasemaje?
Na hao wenye uhai wanne,
Na hao wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
na pande zote za ndani wamejaa macho,
na pande zote za ndani wamejaa macho,
wala hawapumziki mchana wala usiku,
wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema,
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuweko.
Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu
Na hao wenye uhai wanapomtaja huyu aketii, na maana Mungu Mwenyezi katika kiti chake cha utukufu
na heshima na shukrani,
na heshima na shukrani,
yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndiyo.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake
Ndipo akina Henoko na akina Elia na wengine wanaanguka mbele zake na kusemaje?
yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na hao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndiyo. Kumsujudia milele na milele kwa kusema,
Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu,
ndiyo, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu,
uipokee utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
ndiyo, kisha ndiyo, ndiyo, ndiyo. Tumefika 11, si ndio? Asante, keti msomaji. Nilikuwa najaribu kujenga picha.
Uone vile Mungu anaabudiwa mbinguni. Wale malaika wenye sifa, wala hawajawahi kuikanyaga dunia, wale ndo wanaweka security ya mbinguni, kiti cha enzi cha Mungu. Hao ndio malaika wanaosogea karibu na kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni moja, usiku na mchana, ni kumwimbia Mungu, mtakatifu, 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 maisha yao yote. Wanapomaliza tu kusema mtakatifu, wale wazee 24 wanaanguka kwa unyenyekevu, kwa kifudifudi mbele za Mungu, wakiitikia kwa kufuatilizia maneno kwa mujibu wa Ufunuo sura hiyo ya 4 aya ya 10 mpaka 11. Wanasema unastahili. Lakini mwanadamu mwenye dhambi, mapungufu na madhaifu, anayeugua, anayekufa, wakati mwingine anamfanyia Mungu mzaha kana kwamba Mungu ni kitu cha kawaida. Basi katika hali hiyo, tunapohitaji kumwimbia Mungu, tunapohitaji kumwabudu Mungu katika nyimbo, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Mambo yafuatayo ni ya kuzingatia katika nyimbo tunapomwabudu Mungu katika sifa. Haya tutaangalia ili kuondoa utata. Maana kuna watu wanasema, oh, mbona nyie wa Sabato, mbona nyie mnaimba hivi? Unasikia mtu anasema, mbona mnaimba ni kama nguzo ya stima. Yaani hayo ni mawazo na mtazamo dhaifu wa kibinadamu. Mungu wetu lazima aimbiwe katika heshima. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapokuwa tunamwimbia Mungu, jambo la kwanza, nyimbo ziwe zenye kumtukuza Mungu. Nyimbo zetu lazima ziwe zenye kumtukuza Mungu. Zaburi 66 aya yake ya pili, msomaji. Zaburi 66 aya yake ya pili.
Zaburi 66 inasema, imbeni utukufu wa jina lake,
Anasemaje? Imbeni utukufu wa jina lake,
tukuzeni sifa zake.
tukuzeni sifa zake,
Mwambieni Mungu,
mwimbieni Mungu,
matendo yako yatisha kama nini,
matendo yako yatisha kama nini,
kwa ajili ya wingi na nguvu zako.
kwa ajili ya wingi na nguvu zako. Komea hapo. Sisi hatuna nyimbo za kuwatukuza viongozi. Tunamwimbia kiongozi, unamwimbia kiongozi wako wa dini. Ni kosa, kosa kubwa. Anayestahili kusifiwa katika nyimbo zetu, katika ibada, ni Mungu peke yake. Ndio maana hata kama utasikiliza nyimbo za Waadventista popote pale, sehemu yoyote, huwezi ukasikia mwanadamu anatukuzwa ndani yake. Kwa hiyo nyimbo zetu sio tu kwamba ni Waadventista, bali yoyote yule anayemsifu Mungu katika ibada ya nyimbo, lazima nyimbo hizo zimtukuze Mungu. Nehemia 12 aya yake 46. Nehemia 12:46. Msomaji, Nehemia 12:46. Biblia zimeenda likizo.
46 inasema, kwa kuwa siku za Daudi
Anasemaje? Kwa kuwa siku za Daudi, ndiyo
zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji,
Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji
na juu ya nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu.
na juu ya nyimbo za sifa na shukrani. Na ndio maana,
47.
komea tu hapo kwanza, na ndio maana huwa tuna choristers. Ndio maana tukitaka kumsifu Mungu, kama ni tenzi za rohoni, utahitaji usikie waimbishaji watuongoze. Maana huyu tunayemwimbia hatuwezi tukamwimbia Mungu kama tuko klabuni. Ndio maana hata kwenye uchaguzi tunapoenda, lazima wachaguliwe watu watakaoongoza nyimbo wakati wa kumtukuza. Toka zamani zile walikuwepo viongozi wa nyimbo. Kwa hiyo ukiwa wewe ni choristers, ujue kwamba
Una kazi kubwa na ya pekee sana. Lakini wakati mwingine sasa tunataka tuimbe wimbo fulani, chorister amekaa hajui wajibu wake, ni kosa. Maana kanisa limekupa mamlaka kuongoza sifa za nyimbo wakati Mwenyezi Mungu anatukuzwa. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16:25 anasemaje?
16:25 anasema,
Anasemaje?
lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Asante, komea tu hapo. Paulo akiwa kwenye shida pamoja na Sila, baada ya kuwa amewekwa gerezani, usiku walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa, sio za malalamiko, wakimshukuru Mungu. Jambo la pili, sifa ya pili tunapomwimbia Mungu, ama sifa ya pili katika nyimbo kama ibada, usiimbe nyimbo za upuuzi mbele za Mungu. Usiimbe nyimbo za upuuzi. Maana siku hizi kuna nyimbo unaweza sikia, nasikia mtu eti shetani na mama mkwe wamekalia misumari. Sasa imagine, na wimbo kama huu unapigwa kabisa kwamba ni ibadani na watu wanamwimbia Mungu, tena wamechangamuka kabisa. Wewe mama mkwe wa shetani unamjua? Alioa kwa nani? Amos sura ya 6 aya yake ya 5. Usiimbe nyimbo za upuuzi mbele za Bwana, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amos 6 aya yake ya 5, msomaji.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda,
Hebu rudia vizuri.
ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda,
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli.
ndio kama vile Daudi. Asante, komea tu hapo. Mnaoimba nyimbo za upuuzi. Mara unajua kuna watu wanatumia kigezo, Daudi alimwimbia Bwana, alimchezea Bwana mpaka nguo ikadondoka. Tumia akili, Daudi alicheza akiwa wapi? Hakucheza akiwa hekaluni. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 6 kuanzia aya yake ya 5 na kuendelea, utaona baada ya sanduku la agano linaporejea, Daudi anapotazama jeshi lake likileta sanduku la Bwana, anapolipokea kwa sababu ya furaha, akacheza, akamshukuru Mungu. Daudi akacheza mpaka nguo zikadondoka. Wewe ukitaka kucheza, wewe fungulia domboro kwa nyumba yako, cheza mpaka hatucheza uchi, hakuna atakaye kuuliza. Huko kwako huko. Daudi hakucheza katika hekalu, lakini mahali Mungu anaabudiwa lazima tuimbe nyimbo zenye akili, sio nyimbo za upuuzi. Eti kisa oh, Daudi mfalme alicheza. Soma Biblia vizuri. Nilikwambia kwamba usipofahamu maandiko wewe utakuwa ni mtumwa na utafanya yale yasiyofaa ukihisi ya kwamba upo salama. Ndiyo, hatukatai Daudi alicheza, lakini alicheza akiwa wapi? Hakucheza akiwa hekaluni. Na hata wakati wa Daudi aliyekuwa akiongoza nyimbo tumemsoma kwa mujibu wa Nehemia 12:46. Kwa hiyo lazima tumwimbie Mungu nyimbo zenye maana. Kwa hiyo jambo la pili, usiimbe nyimbo za upuuzi mbele za Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, imba kwa akili. Imba kwa akili. Kwa Mungu wetu ni mfalme, Mungu mwenye enzi na mamlaka. Tumeangalia wale malaika, basi unaweza sema wao ni malaika, lakini kuna wanadamu akina Henok walioishi maisha ya ukamilifu na utauwa mpaka Mungu akaona hapana, hawa wanastahili kuwa na mimi mbinguni. Akina Elia, watu waliofanya mambo makubwa, akina Musa. Angalia wanavyomwimbia Mungu kwa wale ambao tumeanza nao tulivyosoma, wanavyomwimbia Mungu kwa adabu, kwa akili. Lakini sisi huku duniani sasa, chezea Yesu, chezea wewe, uchezee Yesu. Yesu sio kitu cha ovyo, anahitaji kuheshimiwa. Lazima tuimbe kwa akili. Zaburi 47 fungu lake la 6 mpaka la 7, msomaji. Zaburi 46, 47 fungu la 6 hadi la 7.
Mwimbieni Mungu,
Mwimbieni Mungu, naam imbeni,
naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu,
mwimbieni mfalme baba yetu,
naam imbeni.
naam imbeni,
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Imbeni kwa akili. Bwana asifiwe. Kwamba unapomwimbia Mungu lazima muimbie Mungu kwa akili. Huwezi ukaimbia Mungu ukiwa mbele zake katika ibada unamwimbia kama yuko kilabuni. Mungu sio muhuni. Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo katika nyimbo zako unapoimba mbele za Mungu lazima utumie akili. Maana kuna watu wanafanya vituko. Yaani mtu anaweza yuko kwenye ibada, vile anamtukuza Mungu utafikiri yuko kwenye sala. Mungu wetu lazima apewe heshima. Lazima tuimbe kwa akili. Amos 5:23, msomaji. Amos 5:23. Amos 5:23.
Amosi 5:23 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Anasemaje? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusisikia sauti za vinanda vyenu.
Ndio
Lakini 24.
fungu la 23 peke yake. Niondoleeni kelele. Nyimbo ambazo utaimba bila akili, hizo ni kelele mbele za Mungu. Hizo ni kelele. Kwa hiyo nimesema ya kwamba jambo hili linaonekana ni la kawaida sana, lakini kuna upuzi mkubwa ambao unafanywa. Unakuta kwamba hata Roho wa Mungu anahama sehemu hiyo. Badala yake unaweza ukajikuta unajitukuza wewe mwenyewe na umempa nafasi shetani. Nyimbo hizo zote zinapoimbwa pasipo kumuinua Kristo, pasipo kumtukuza Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu anahama. Unabaki unajifurahisha mbele zako. Kwa hiyo ibada ya nyimbo ni muhimu sana. Na hapo ndipo shetani amepigilia msumari. Watu wengi wamepotoka katika njia. Wamepotoka. Badala wa msifu wamuinue Mungu, badala yake wanaweka majivuno na kujiinua wao binafsi. Hatimaye ni anguko. Kwa hiyo Mungu aendelee kutupa hekima, aendelee kutuongoza tunapomwabudu Mungu katika sifa ya nyimbo. Tujue ya kwamba Mungu tunayemwimbia ni mfalme. Lazima twende kwa hofu mbele zake. Lazima twende kwa unyenyekevu. Lazima twende kwa utiifu, na lazima tutumie akili. Najua kumwabudu Mungu sio tu kwenda kwenda. Lazima akili kuongoze katika ibada. Lazima akili kuongoze katika ibada. Maana kuna watu wamepumbazwa huko kwa sababu waliweka tumaini kwa viongozi wakuu wao wa dini, wakawapa nafasi badala ya Mwenyezi Mungu.
Kwa naona mahali fulani clip moja, eti kiongozi wa dini anaogesha waumini wake kanisani, eti anawatakasa kabisa. Hebu fikiria na akili zako kabisa, wewe mwanaume mwingine eti anamuogesha mke wako eti kwa sababu ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo hii dunia lazima utumie akili kwa kila jambo, na hasa katika mambo ya imani. Kwa hiyo Mungu wetu azidi kutuongoza katika hali yoyote tuwapo mbele za Mungu, tufahamu ya kwamba Mungu wetu ni utisho. Kwa hiyo lazima twende kwa akili na adabu katika ibada zetu, katika neno, katika matoleo na katika sifa na nyimbo. Lazima Mungu apewe nafasi na wala sio mwanadamu kupewa nafasi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki sawasawa na neema yake kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Basi tuamini na tuweze kuomba. Baba yetu Mfalme Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu mkuu uketi patakatifu pa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka duniani na mbinguni, utisho wako ni mkuu, maana wewe ndiye mwenye enzi na mamlaka yote. Basi umetupa nafasi na karama kwa ajili ya kukuimbia. Ombi letu ni kwamba uendelee kutuongoza katika mawazo yetu, katika mtazamo wetu, tuwapo mbele zako katika ibada, ili nyimbo zetu tunazozitunga zibebe sifa zako na shukrani. Na hata tunapokuwa tunakuimbia, basi tukuimbie kama watu wenye akili na ufahamu, maana tumeomba kwa sura na mfano wako. Basi ukubali kutuongoza sawasawa na neema yako kadri itwapo leo, tusoge hapa mbele zako katika ibada zetu. Jina lako litukuzwe hapa duniani kama huko mbinguni, maana nimeomba kwa uaminifu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Watoto wa Nyanchabo, karibu kwa wimbo. Kama wako Getong'anya Church Choir, karibu kwa wimbo.
Ndipo Samweli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni.
Getong'anya, karibu kwa wimbo.
Akaliita mbinguni kwa umbali huu ni Mungu tu. Maisha yangu ya zamani yalinitaabisha sana, kabla sijamjua Mkombozi wangu Yesu. Maisha yangu ya zamani yalinitaabisha sana. Maisha yangu ya zamani yalinitaabisha sana, kabla sijamjua Mkombozi wangu Yesu. Maisha yangu ya zamani Yalinitabisha sana kabla sijamjua Mkombozi wangu Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usikatae wito wa Bwana Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usikatae wito wa Bwana Yesu. Usiukatae wito wa Bwana Yesu, maana alitukomboa wote kwa damu yake. Usiukatae wito wa Bwana Yesu, maana alitukomboa wote kwa damu yake. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usiukatae wito wa Bwana Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usiukatae wito wa Bwana Yesu. Dunia hii yadanganya, utakufa gizani. Njoo kwa nuru upate uzima. Dunia hii yadanganya, utakufa gizani. Njoo kwa nuru upate uzima. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usiukatae wito wa Bwana Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usiukatae wito wa Bwana Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, usiukatae wito wa Bwana Yesu. Mwenzangu njoo, mwenzangu njoo, mwenzangu njoo,
Kwa sababu ya muda tumalize hiyo, watapiga nyingine baadaye, ili kwamba tukaribishe kipindi kingine.